Tunaendelea na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR, siku zikiwa zinaanza kuyoyoma yoyoma, tukielekea ile tarehe 8. Leo nimeingia kwenye banda la Government Pavilion namba 1, banda la serikali. Ndani ya mabanda haya kuna taasisi mbalimbali za serikali, lakini miongoni mwao liko banda la shirika letu la ndege Tanzania au kampuni yetu ya ndege Tanzania ATC, The Wings of Kilimanjaro. Mnaweza mkaona ndani ya banda la ATC kwanza kile kikosi kazi cha ATC kinaonekana pale kama kilivyo, zile background unaziona kabisa. It's your business to move your business, ndio kazi ya ATC. Kule unaweza ukaona bango lingine, from farm to flight, delivery freshness. Yani ATC hata kwenye mazao, lile ndege lao kubwa la mizigo linabeba mazao yakiwa fresh na delivery yakiwa fresh. Watu wana ATC mnaweza mkawaona hapo, pendeza kabisa. Kuna mwenyeji wetu hapa atajitambulisha jina lake, kulitambulisha banda la ATC na kutuambia ATC imewaletea nini wakulima hapa ndani ya Nzuguni Dodoma.
Habari, karibu katika banda la kampuni ya ndege Tanzania. Tuko hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma na tupo tayari, tunasema wakulima tumewafikia. Tuko na ninyi bega kwa bega kuhakikisha from farm to flight. Unachukua mazao yako yakitoka shambani na yanafika kwenye soko yakiwa na thamani ile ile au zaidi ya ile thamani ya awali kwa sababu ya namna ambavyo yanafika. Karibuni sana, na tunao hapa wafanyakazi wa kampuni ya ndege Tanzania ambao wanahusika na usafirishaji wa mizigo, lakini vifurushi pamoja na ukataji wa tiketi. Karibuni sana.
Kwenye banda letu hili la Nane Nane nipo kutambulisha bidhaa zetu za cargo. Kwenye kitengo chetu cha cargo tunasafirisha mizigo mikubwa na midogo, lakini upande wa mizigo mikubwa tuna huduma ya kukodi mizigo, ya kukodisha ndege ya mizigo, yani charter flight. Lakini kwa msimu huu wa Nane Nane tumekuja na ofa kwa wale wasafirishaji wa matunda, mboga mboga kwa kutoka Dar kwenda Mumbai na Dar kwenda Dubai kwa shilingi 3,000 ya Kitanzania kwa kilo. Karibu Air Tanzania.
Uzuri wa banda la ATC bwana, pia hapa hapa ndani ya viwanja vya Nane Nane kuna makochi na sofa kama unavyoziona, kazi zinaendelea. Hao unaowaona hapa ni watendakazi na kazi inaendelea kabisa. Na hapa kwenye meza zao unaweza ukaona vitu vyao vizuri vizuri kama hivi. Lakini kuna ofisa mwingine wa ATC hapa.
Tupo hapa Nane Nane ili kuweza kuwatambulisha juu ya huduma zetu za mizigo midogo, lakini pia kuwapa elimu juu ya usafirishaji wa parcels kwa njia ya haraka, salama na nafuu zaidi.
Kwa hapa tuna kitu kama hichi hapa ambacho kinasaidia mteja wetu, anaweza akawa kwenye simu yake akaweza kufanya booking bila kuja ofisini kwetu. Kama hapa inavyoonyesha, mtu anaweza akaangalia ama ni one way ama ni two way, go and return, akaselect hapa anatoka wapi, labda Bukoba, anaenda wapi, anaenda Dar es Salaam, akaangalia akaweka hapa. Ukishachagua tarehe ambazo unataka kusafiri, baadaye utaendelea, utamalizia, itakupa kumbukumbu namba ambayo kutasaidia wewe kulipa. Aidha unaweza ukalipa kwa kutumia njia ya simu, kwa mitandao ya simu, aidha au kwa kutumia benki. Baada ya hapo ukilipia tiketi yako utaipata. Unaweza ukaja kwenye ofisini kwetu tukakuprintia tiketi ama ukatumiwa moja kwa moja kwenye email. Pia katika siku hii pia tuna safari ambazo tunazianzisha kuanzia mwezi wa 9. Tuna safari ya Lagos ambayo sio muda mrefu tunaweza kuianzisha. Tunawakaribisha wateja wetu waje kufika ofisini kwetu kuja kukata hizo tiketi, ama unaweza kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pia tuna app ya Tanzania ambayo hiyo app ni nzuri kwa wateja wetu, ni rahisi na ni rahisi kufanya booking. Ina maana ukiingia kwenye app na pia ukiwa unafanya mara kwa mara kuna faida unapata. Tuna points ambazo utapata za kusaidia hata wewe baadaye unaweza ukasafiri bure ama ukapata tiketi mpya kwa kutumia hiyo app.
Wapenzi watazamaji, mambo ya ATC ni mazuri mno. Kuna watu wanaogopaga kupanda ndege wakifikiri kwamba kupanda ndege ni ghali sana, kumbe wala sio. Kupanda ndege wakati anatembea na hiki kimashine cha kugusagusa hiki. Unakiona hiki kimashine cha kugusagusa hiki. Kuna sehemu nimeona tiketi mpaka 200,000 unapanda ndege na unakaa muda wa saa moja tu.
Tena nyingine hata dakika 45 umeshafika. Kwa hiyo msiogope.
Kwa upande wa Dodoma, ndege zetu za Air Tanzania zinaruka kila siku na ni mara mbili kwa siku. Hii ni kutokana na kuwa na uhitaji mwingi sana wa ndege katika mji wa Dodoma. Ukizingatia haya ni makao makuu ya Tanzania. Pia kutokana na bei zetu kuwa nafuu na rahisi, ndio maana wateja wengi sana wanapenda kutumia Air Tanzania. Tuna huduma nzuri ambayo imeboreshwa, na ukiangalia bei zetu ni rahisi kama watu kukiangalia wanavyosema kwenye mitandao ya kijamii ya Tanzania bei zao ni kubwa. Hapana, bei ni ndogo na ni affordable. Kwa mfano kutoka hapa Dodoma mpaka Dar es Salaam kwa one way tu, amini kwenda tu, tunaanza na 214,000, ambapo ukifanya go and return kwenda na kurudi unapata hadi kwa 385,000, ambao ni bei nzuri tu na ni affordable kwa kila Mtanzania. Tunawasihi na tunawaasa wateja wetu waendelee kutumia huduma yetu ya Tanzania, kwani ni usafiri wa uhakika. Tunahakikisha kila mteja akipata huduma yetu anaridhika. Karibuni sana Air Tanzania, the Wings of Kilimanjaro.
Na kwa kumalizia jamani, mimi ni wale watu wa zamani kidogo. Nimefanya kazi na Engineer Peter Ulanga tangu siku nyingi, tangu akiwa TCRA, akaenda mamlaka ya mawasiliano, akaenda mfuko wa USFA, akaenda kampuni ya simu, sasa yuko ATC. Kazi nzuri inaonekana. Lakini wito kwa Watanzania na haswa taasisi za umma, kwa wenzetu Waingereza kwenye ile shirika lao la ndege, kama kuna safari yoyote ya mtu wa serikali lazima apande ndege zao. Kwa hiyo Watanzania, maadam ndege zetu zinaanza kwenda nje sasa hivi, kama umesikia hapo Lagos, tunakwenda China, tunakwenda India. Ukisikia ndege ya Tanzania inakwenda, tuwe wazalendo kwanza kupanda ndege zetu, zikiwa haziendi ndio tupande zile ndege za wenzetu. Tunaendelea na 88 na PPR na mambo yote ATC sasa hivi hapa Nzuguni Dodoma. Turudi sasa na ATC kurudi zetu Dar. Na kabla ya kumaliza kutembelea banda hili la shirika la ndege Tanzania ATC, hebu tuwe tukamsikilize kidogo tu mkurugenzi mkuu wa ATC Engineer Peter Ulanga.
Mara nyingi nikipata fursa kama hii, moja ni kuwashukuru Watanzania kwa ajili ya kuhakikisha wanapanda ndege zetu. Na washukuru sana, wamekuwa wapanda ndege wazuri sana wa ndege zetu na wamekuwa wakitupa feedback nzuri sana. Yaani kitu pekee ambacho nimekipenda sana toka nimeanza kufanya kazi ya Tanzania ni kwamba Mtanzania wa kawaida akiona kuna jambo halijakaa vizuri, atatafuta simu yangu, atanipigia. Anasema shirika letu halipaswi kufanya kosa hili. Yaani wanasema shirika letu Wanali own na wanasema.
Kujivunia.
Na mimi nawashukuru sana Watanzania kwa moyo huo wa kuendelea kulipenda kampuni yetu ya ndege, na wanalipenda sana, na tutaendelea kuhakikisha tunaboresha huduma, viwanja vipya vikifunguka tutaenda. Lakini kipekee kabisa naomba nichukue fursa hii kuwaalika Watanzania, jamani, tunaenda Afrika Magharibi. Itakuwa kwa mara ya kwanza kampuni ya ndege ya Tanzania inaenda Afrika Magharibi. Lagos inakuja. Tumeanza campaign, tunawapa teasers, lakini tunaendelea vizuri kabisa. Lagos inakuja na baadaye maeneo mengine. Kuna maeneo mengine ya kusini mwa Afrika kama Mozambiki, kama Angola, Muscat inakuja. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi waendelee kutufuatilia kama Air Tanzania tunavyozidi kukua, waweze kupanda ndege yetu. Jingine ni kwamba tuna app yetu ya Tanzania kwa wale ambao wanatumia simu janja waweze kudownload, wafanye booking zao kwenye app, waweze kupata hata promotion mbalimbali ambazo tunazitoa kwenye app yetu.
Tumeona mambo mazuri ya shirika letu la ndege la Air Tanzania, na tunarudi kwa yule mwenyeji wetu atupe neno la kutuaga.
Karibu Air Tanzania.
The Wings of Kilimanjaro.